Tunataka waelewe kwamba ujambazi na uhalifu sio dili. Kuwafunga hakusaidii sana. Baadhi yao ambao kila tulipofanya misako Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, wapi, Mbeya, ukifanya huu msako tunaoendelea nao ambao utaisha tarehe 28 ya mwezi huu, ukikamata majambazi 10, watatu wametoka gerezani, ama kwa msamaha au wameweza kifungo, wanarudi tena kufanya nini? Kufanya uhalifu. Sasa tutaendelea kuwa tunawafunga, wanarudi wanafanya uhalifu, tunawafunga, wanarudi wanaua watu wenye haki? Hapana. Sasa na sisi tutatafuta namna ambayo tutamalizana vizuri. Na unapopigania uhai wa watu wenye haki kwa njia yoyote ile, wala utendi dhambi. Kwa hiyo tutajua namna tutakavyomalizana. Na mimi nawaambia, Rais alisema siku ile tusibonyezeke. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais, hatujabonyezeka. Walipotubonyeza, tuliponyanyuka juu hatukubonyezwa tena. Tumehakikisha mpaka tumeelewana Kiswahili. Kwa hiyo tumemalizana. Na hii nizungumze kwa nchi nzima kwamba jeshi la polisi haliwezi likawa lina askari kila mahala. Ni jukumu la wananchi kushirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya usalama wao. Unashirikianaje? Kwa kutoa taarifa sahihi juu ya uhalifu na wahalifu, lakini pia kwa kushiriki katika ulinzi pamoja na jeshi la polisi, na ndio unaitwa ulinzi shirikishi. Tunao mgambo hawa ni sehemu ya ulinzi shirikishi, wanashirikiana na jeshi la polisi. Kazi yao ni kulinda amani na usalama. Hawa vijana wetu polisi tumefungua kituo hapa. Huwezi kuwa na watu 11,000 alafu wewe hakuna kituo cha polisi, mtaumizana hapa. Unakuta wababe ndio wanaotamba. Kwa hiyo kuwepo kwa kituo cha polisi hapa kumesaidia hata wababe fulani wamepungua. Na kuna watu wakiona kituo cha polisi wanahama, wanahamia huko kwingine mbele. Kweli sio kweli? Kwa hiyo watu wezi wezi na nini hapa washakimbia, lakini wako wengine wanaowakaribisha wahalifu. Kazi yetu sisi wananchi ni kutoa taarifa, lakini pia kushiriki katika ulinzi wa maeneo tunayoishi. Majambazi walitaka kusumbua Dar es Salaam wapi na wapi, nadhani mmeona siku hizi, nadhani mmeona kimya, pamenyamaza. Tumeshughulika nao, tumeshughulika nao kwa kiasi kikubwa. Tumeshughulikaje usituulize, lakini wamenyamaza, wamepotea. Na mimi nataka niwaambie watu ambao wanafikiri ujambazi ni dili kwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na visiwani, tutawapoteza. Hatuna mjadala, tutawapoteza. Haiwezekani watu wanaofanya shughuli halali wanapotaka kupumzika, watu wanaofanya shughuli halali na vipato vyao washindwe kuwa na raha na mali zao, washindwe kuwa na raha na maisha yao kwa sababu ya watu wahalifu, alafu wakabaki wanatamba. Haiwezekani.
Wamelega kama mlenda, wacha tukupongeze Simba mwana wa nyumbani, wapinzani wasikuumize, hatuwataki jimboni.